Amejiuzulu katika nafasi yake. Kutaka kufahamu sababu zilizopelekea kujiuzulu nafasi hiyo ni zipi?
Wanachama wanatakiwa watuelewe kwa sababu hakuna mtu ambaye amezaliwa kwa ajili ya kuiongoza Yanga milele. Mimi niliteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji, nimefanya sehemu yangu. Baada ya kufanya sehemu yangu, imefikia wakati nimeona sasa inatosha, niwaachie wenzangu nao waendelee kufanya sehemu yao, kwa sababu pia uongozi pia ni kupokezana. Kuna sehemu unafanya unaona kabisa, bwana, hapa nilipofika nadhani siwezi kuendelea tena kutumika kama mjumbe wa kamati ya utendaji. Lakini kikubwa ni kwamba Yanga ni kubwa kuliko mtu yoyote, kuliko mimi mwenyewe pia. Kama kuwepo kwangu katika Yanga kunaonekana kunaweza kukakwamisha baadhi ya mambo ya msingi katika klabu, ni bora mimi niondoke ili Yanga iendelee kuliko mimi kuendelea kung'ang'ania huku klabu inakwama.
Kilichopelekea kwamba watu wahisi kwamba nyinyi mnaikwamisha Yanga ni kipi? Ukiwepo wewe binafsi.
Siko tayari kuzungumza. Uamuzi wangu wa kujiuzuru una nia ya kuifanya Yanga iweze kusonga mbele.
Kwani nyinyi ni kwani wewe ni mkwamishaji wa kusonga mbele kwa Yanga walivyosema?
Wasiwasi wangu ni kwamba nikianza kuzungumza mambo ambayo yamesababisha tu niweze kujiuzuru, inaweza ikaleta sintofahamu kubwa. Sasa mimi siko radhi kuweza kuleta sintofahamu kubwa. Kipaumbele cha Yanga sasa hivi ni kuendelea kuwa na mdhamini wetu aliyepo ili iweze kusonga mbele.
Inawezekana GSM ndio amesababisha wewe uweze kukaa pembeni.
Sasa nimeshakueleza kwa kina kwa nini nimeamua kujiuzuru, na kwa kweli nisingependa kutoa maelezo zaidi ya hayo ambayo nimeshatoa. Asante.
Huyu ni moja ya wajumbe ambaye amejivua gamba akizungumza nami, na ni Richard Shija huyu akionekana kukwepa na kutaja sababu ambazo zimepelekea kujiondoa ama kujiuzuru katika nafasi hiyo. Sijaishia hapo, nimemtafuta Rogers Gumbo naye kutaka kuthibitisha kwamba ni kweli aliandika barua ya kujiuzuru kwa ridhaa yake.
Ni ukweli, ni ukweli.
Kipi ambacho kimepelekea Gumbo kujiondoa katika nyadhifa zako?
Nimeamua tu sasa hivi kupumzika, ama mimi mwenyewe binafsi kupumzika.
Na pengine labda ni kwa sababu ya zile taarifa kwamba mmekuwa mkienda tofauti na matakwa ya mdhamini.
Hapana, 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 hapana. Hiyo ni ridhaa yangu mimi mwenyewe, nimeamua kupumzika ili nifanye mambo yangu mengine.
Labda nini ambacho unahisi kwamba imekuwa ni ghafla, kwa sababu mlikuwa kwenye mchakato wa mabadiliko ya klabu ya Yanga. Sasa kwa nini imekuwa ni ghafla bin vu, hasa katika kipindi ambacho tumeona kuna tafrani ambayo inaendelea ndani ya klabu?
Hapana, unajua mtu ni uamuzi wako kuamua kwamba unaendelea kuwa kiongozi Yanga ama kuresign. Sasa mimi nimeamua kwamba sasa nipumzike, nipisha watu wengine wafanye kazi za Yanga.
Lakini Gumbo, huoni kwamba wanachama wa Yanga watakuwa wanaamini sasa kwamba nyie ni tatizo, ndio nyie ambao mmehusika hivi karibuni GSM waweze kuandika barua ya kutaka kujipunguzia majukumu nje ya mkataba?
Ukisoma ile press yangu ambayo nimetoa ya kujiuzulu, nimeeleza kabisa kwamba najiuzulu, lakini iko siku ukweli na uongo utaonekana.
Wakati mnajiuzuru mmekutana na mwenyekiti wa klabu Dr. Mshindo Msolla na mkazungumza naye
Na nimeshakabidhi barua yangu, ameridhia.
na ameridhia. Unawaambia nini wana Yanga sasa pamoja na
Tushirikiane, tushirikiane. Yanga sio lazima mimi niwe kwenye uongozi ndo tufanye mambo ya Yanga. Naweza nikawa nje ya uongozi na tukafanya mambo ya Yanga.
lakini hili
Hata kama niko nje ya Yanga tunaweza tukakaa tukafanya mambo yetu ya Yanga.
lakini sio shinikizo la GSM kutaka kuwaondoa ninyi?
Hapana, hamna shinikizo hilo, hamna, hamna.
Yes, huyo ni Rogers Gumbo akizungumza. Ni wajumbe hao wawili kati ya wale watatu ambao walipeleka barua ya kujiuzuru kwa hiari yao, na wanasema kwamba hawaweki hadharani kilichopelekea. Wanasema kwamba ni kupisha wengine waendeleze gurudumu la kuipeleka Yanga mbele iweze kufanikiwa. Sasa Sama na Mbile na Tigana,
Naam.
sekeseke hili limekuwa likihusishwa kwamba wajumbe waliowekwa kando walikuwa wanaingilia masuala ya kimkataba, yani wanahoji zaidi kuhusiana na mkataba wa GSM, namna wanavyofanya shughuli zao ndani ya klabu. Umeelewa vizuri taarifa ambazo zilikuwa zinatoka kwenye vyanzo mbalimbali visivyo rasmi, si ndivyo? Kabla sijaungana na ninyi, tumsikilize Sekilojo Chambua. Huyu ni mjumbe wa kamati ya mashindano ambayo mwenyekiti wake ni Salim Rupia ambaye na yeye amewekwa kando, si ndivyo?
Yes.
Yeye Sekilojo Chambua ana maoni yapi kuhusiana na hili?
Ya, kwanza kwa swali lako kuna na mimi napata shida kidogo kuona hilo jambo linakwenda katika design hiyo, nikimaanisha kwamba kiongozi wa juu wa klabu ana haja kusema kweli ya kuongea na wanachama, kwa sababu kwanza kitu kinachoitwa mkataba ni muhimu kikaheshimika. Hii GSM labda kuingilia mambo mengine ambayo labda viongozi wanaona sio sahihi, bado ni kitu ambacho kimejificha. Kama mwenyekiti angekuwa ameweka wazi, ina maana wananchi na wanachama wangetambua kwamba wameingiliwa kiasi gani, kiasi ambacho mpaka hiyo tafrani imetokea. Lakini ukisikiliza baadhi ya wajumbe bado wanaongea pia tofauti, kama vile hawana tatizo na GSM. Sasa bado kunaonekana kuna shida kidogo hapo ndani ya uongozi, kwa sababu kuna kitu kinachofichwa ambacho wanachama ni muhimu sana wakajua, ili hata kama yale maneno ambayo yalikuwa wanayahisi vibaya wasione kwamba ni vibaya. Lakini hata kama GSM nao wameenda zaidi tofauti na mikataba yao, basi pia ni muhimu vikawekwa wazi ili kuona kwamba namna gani wanaweza kukaa chini kuweza kuvirekebisha na tukaenda pamoja, kwa sababu ninaamini kwamba GSM wana nia nzuri na klabu yetu, lakini ni imani yangu tu kwamba hata viongozi ambao wamechaguliwa wana imani nzuri na klabu yetu ya Yanga. Kwa hiyo sioni shaka au sioni tabu kwa nini haya mambo yanakuwa yanafichika kiasi hicho kwa upande wa uongozi wetu.
Yes, mimi na wewe Tiga na Sama pia tulikuwa tunajadili kwa pamoja kabla ya jioni kabisa kuwekwa hadharani kwa barua ambayo imeainisha kila kitu.
Naam.
Taswira ipi mnaipata sasa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Yanga? Sama.
Ya, naona Sekilojo Chambua kama ametembea na akili yangu vile kwa kiasi kikubwa. Kwa mimi nikitazama kutokana na haya yanayoendelea ndani ya Yanga, hatuna sababu ya kurejea kuanza kugusa hili na lile na nini, lakini tukichukulia tu kwa ujumla tunaweza kusema hali si shwari na mambo hayako sawa.
Hali si shwari.
Sasa mambo hayako sawa katika aspect zipi? Nguvu ya viongozi wale wa juu kabisa inaonekana ni kama kwa namna fulani kuna sehemu imegota. Imegota kwa nini? Mimi siwezi kujua moja kwa moja. Hapa ndio natazama tofauti ya kilichokuwa kinaendelea Simba wakati iko kwenye hatua kama hii na kinachoendelea ndani ya Yanga. Ndani ya Simba kulikuwa na watu wanatoka mbele, wanapiga kelele. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kujua hisia za watu, mitazamo ya watu.
Za watu ziko vipi?
Lakini sasa hivi hapa kama ninavyosema, upande wa viongozi kwa muda mrefu wamekuwa kimya kidogo. Na mimi naamini hawa ni watu wenye upeo mkubwa, wenye uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Kwa hiyo ni wakati sasa wa exercise zile power zao. Napoongelea nguvu, kwa maana ya hasa mimi nalenga watu watatu wa juu ambao ndio engine au roho ya timu: mwenyekiti, makamu mwenyekiti na katibu. Tatizo jingine ninaloliona sasa hivi ni nafasi ya wadhamini wa klabu. Inaonekana sasa hivi wadhamini specifically labda wanaotajwa sana GSM, ni kama uingiaji wao pale mambo hayako uniform. Tuseme hayako, tuseme hayajawekewa utaratibu maalum, kwa sababu kuna vitu vinajitokeza ambavyo wao wanaweza kuwa wanafanya kwa nia njema, lakini nia njema pia nayo huwa ina mipaka yake.
Ndio.
Nakumbuka kuna story ya mtu mmoja aliwahi kuamka saa 8 usiku kutoka nje akakuta kuna bibi anafagia uwanja wake ule. Sasa mtu kukufagilia uwanja ni kitu kizuri tu, lakini saa 8 usiku inazua.
Ndio.
Kwa hiyo hata wao wanaweza kuwa na nia njema, lakini nia njema labda haijatafutiwa utaratibu maalum wa kuwafikia wanaowasaidia. Wao wabakie kwenye nafasi yao kama udhamini, na haya mengine wanayotaka kuja nayo sio mabaya, lakini yatafutiwe utaratibu maalum. Halafu kitu kingine, tangia nianze kuifuatilia Yanga miaka yote, sasa hivi naona kuna kitu kinajitokeza ambacho kitaleta shida mbeleni.
Naam. Ndio.
Sasa hivi tunaongea zaidi GSM, GSM. Halitajwi jina la mtu pale. Kwa hiyo mimi nafikiri upande wa udhamini ungebakia wa GSM. Yanapokuja haya mambo ya ziada, specifically atoke mbele mtu fulani, kama tunavyoongea Mo, kama tunavyoongea Manji nani. Unajua shida, mfano hata hii milioni 200 ilivyoanza kuchelewa chelewa, mimi nilianza kupata mashaka. Tunaposema GSM kama kampuni ni muunganiko mkubwa, kuna top management, kuna middle, kuna subordinates wengine na nini na nini. Sasa inapokuja issues kubwa zinakuwa zinatoka mbele, mfano hizo ahadi tunasema tu GSM. Sasa GSM Ni wanakaa vikao ndio wanaamua au inakuwaje? Kwa sababu inapokuja issue fulani ya kimaamuzi alafu tu inatamkwa GSM in general, pia inaleta mashaka. Kwa hiyo inapokuja mambo ambayo yako nje ya mkataba, atoke mbele ndani ya GSM, kama ni owner kama ni nani. Sasa tushughulike na jina kama jina. Alafu kitu kingine ndani ya timu naona kama umoja na upendo ni kama vimeyeyuka. Hawa watu ukiona wanavyo kuanzia kwa viongozi tayari kuna mgawiko. Tulisikia wakati fulani Mwakalebela alilalamika, hapa kati pia tunaona hao wengine wanajitoa.
Yeah. Ndio.
Sio kwamba wanajitoa kwamba mambo ni shwari sana. Kwa nini ajitoe leo baada ya kikao jana? Kwa hiyo bado inazaa questions nyingi. Alafu napongelea upendo kuondoka, tumeona hata issue ya kuna ufa ndani wao kwa wao viongozi, huku nje sasa wanachama pia tayari wameanza kugawika ndani ya matawi.
Yeah.
Ukiangalia hata wachezaji pia wameshaanza kugawika. Sasa zote hizo ni nyufa. Naposema wachezaji wamegawika, hata kesi hiyo ya milioni 200 nayo imekuwa ni ufa. Watu wanasema mbona hata Ulaya inakuwa, Ulaya watu wanalipwa pesa za kuwatosheleza kuendesha maisha yao, analipwa pesa nyingi.
Yeah.
Sasa hawa wetu hata kile cha haki yao hawakipati kwa wakati, na wengine wanachokipata ni kidogo, pengine hakikidhi hata mahitaji.
Ndio.
Kwa hiyo ingepatikana keki, imepatikana keki kama hiyo milioni 200, angalau ingemfikia kila mtu. Wengine wamecheza msimu uliopita kwa shida sana, basi angalau ni sehemu za faraja kuoneshana upendo.
Yeah, kabisa.
Kitu kingine, mfumo wa pesa ndani ya klabu inaonekana pia hauko na taratibu. Naposema mfumo wa pesa, kuanzia kwenye zinavyokusanywa mpaka zinavyotumika, nafikiri kuna shida fulani. Halafu kitu kingine, uwazi katika mambo mbalimbali yanayofanyika ndani ya timu. Inaonekana hakuna uwazi. Nimesema Simba kulikuwa na kelele zinatoka, watu wanajua sasa hivi tatizo ni nini.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi hata kujadili. Sasa hivi mambo ya Yanga kuyajadili ni ngumu, kwa sababu walioko ndani wako kimya, zinatoka nje fununu.
Oh. Wamekuwa mabubu.
Kwa hiyo tunashughulika na fununu. Labda cha mwisho, bodi ya wadhamini
Yeah.
mpaka leo sijui ina uhai kiasi gani upande wa Yanga.
No.
Kwa hiyo nikitazama kwa ujumla, hayo ndio maeneo ambayo mpaka sasa hivi yanaiumbisha timu, na watu wenye uwezo wa kuyarudisha haya mambo yakae sawa, lazima ianzie kwa wale watatu wa juu niliowataja, mwenyekiti, makamu mwenyekiti na katibu.
Sawa.
Hao ndio mimi naona ndio roho ya timu, wanaweza wakawa msaada mkubwa.
Nafikiri ni vyema nitaungana na wanachama. Unajua wenyewe wanaweza kulisemea zaidi kuhusiana na hili, kwa sababu wanachama, mashabiki wa Yanga wenyewe waongee zaidi kwa mtazamo wao, kwa sababu tayari tunaona mpasuko ndani ya klabu unataka kuleta tafrani. Kumbuka nipo na Tiga na Lukinja sama na mbili unamsikia, lakini nimekuambia leo tutakuwa na mazungumzo marefu sana na Jimmy Kenneth. Huyu ni chairman kutoka TSBA, yani Tanzania Sports Betting Association. Tutazungumza mengi zaidi, lakini pia huyu ni project manager wa Sokabet ambaye wanafanya watu wafurahie kweli maisha kwa kubashiri kwenye michezo. So tutazungumza naye kwa mapana na marefu, lakini kwa hivi sasa tukaendelee kuwasikia wanayanga ambao bado wenyewe wana maoni tofauti tofauti. Nimezungumza na mwenyekiti wa tawi la Umoja Tandale Tigana, anaitwa Jitu Ramadhani, Waziri Jitu, kutoka tawi la Umoja Tandale kwa Mtogole.
Naam. Waziri. Yes.
Yeye ana maoni yapi kuhusiana na hiki kinachoendelea ndani ya klabu yao?
Unajua, mimi mpaka hivi sasa kwanza sijui GSM kwamba hawa watu waliosimamishwa kwamba GSM yeye anawashutumu kwamba hawa wanamkera. Mimi ninasikia kwa sababu barua ya GSM mimi sijaona majina yaliyotajwa. Huwaga napenda kuwa wazi, nimeiangalia barua ile aliyotoa GSM kuwapa vyombo vya habari, mimi sijaona majina ya wajumbe waliotajwa, lakini ninasikia kwamba watu wanazungumza, wanachama wenzangu wa Yanga, kwamba wajumbe hao wanaohisiwa ndo hao, kwamba fulani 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 fulani, lakini sijaona kwenye barua kwamba GSM akilalamika kwamba watu wao ndio wanayemkera. Sasa siwezi kumsemea GSM, lakini mimi namuhitaji GSM kwa kazi nzuri, kwa msaada mkubwa anayotoa ndani ya klabu ya Yanga na mambo mema anayoyafanya, kwa sababu leo hii kama mtu anakusaidia alafu akudai, maana yake ni kwamba wewe unapata msaada mzuri kutoka kwake. Sasa yeye anatoa, mfano anasajili, analipa mishahara, analipa kempu, anatoa bonus, hizo zote ni misaada, hadai. Sasa leo ukiniambia kwamba GSM hafai, kidogo unanitia mashaka, kwa sababu tuweke wazi, wanayanga tupaswe kuelewa kwamba hafai kwa staili ipi. Leo ukiniambia kwamba unahitaji pesa ya GSM uimanage wewe, pesa hii sio yako.
Sasa unaibajeti vipi bajeti?
Lakini labda alikuwa anatazama kwa umbali zaidi Jitu. Sasa kwa mfano akitishia kuondoka, amefanya usajili yeye, amefanya michakato ya kuleta makocha yeye, akiamua kama ambavyo alitikisa Mo Dewji siku ile, si watu mtaweza mkazimia, mtawalipaje mishahara mikubwa wachezaji kama kina Bernard Morrison kama kukaa nao viongozi ambao utawachia ule mzigo?
Nasema mtangazaji, tusiwapotoshe wanayanga, tuwe wawazi. Mimi nauliza swali mpaka leo, hebu tujiulize wanayanga, hivi mnataka kuniambia GSM anasajili mchezaji bila kamati ya utendaji ya Yanga kujua? Inaingia akilini?
Hapana.
Mimi sikusoma shehe, naomba nyie wasomi mtusaidie, tusiupotoshe umma. GSM hana muhuri wa klabu ya Yanga.
Aha.
GSM ana muhuri wa GSM, ndo muhuri wake anaumiliki, sio wa klabu ya Yanga. Unataka kuniambia mfano leo Morrison amesajiliwa na GSM, muhuri uliogongwa pale wa klabu ya Yanga au wa GSM?
Utakuwa wa Yanga huo.
Sasa ule mchezaji wa Yanga au wa GSM?
Atakuwa ni mchezaji wa Yanga wala sio wa Simba.
Mwanasheria aliyekuwepo pale wa Yanga au wa GSM?
Huyo ni wa Yanga na wala sio wa Simba wala wa Azam.
Sasa wewe unatakaje sasa kaka?
Sasa si watu wanaonekana wanachukuliwa oya oya, hawapewi nafasi.
Nafasi ya staili gani? Ndio hapo napoombeni mimi tuwaweke wazi wanayanga waelewe, kwa sababu ukiniambia kwamba hawapewi nafasi, labda niulize nafasi ya vipi labda mnayoitaka nyie waandishi, ili wanayanga waelewe. Mimi naomba tuwaeleweshe wanayanga.
Kwani zamani Jitu ilikuwaje michakato ilivyokuwa inakwenda enzi za Manji?
Mimi ninavyojua Yusufu Manji alikuwa akisajili mchezaji advantage, na hii niliuliza kwenye mkutano wa matawi, nilimuuliza makamu mwenyekiti aliyejiuzuru Bwana Clement Sanga kwamba Yanga inakuwaje. Sanga aliniweka wazi kwenye mkutano wa matawi klabu, alisema Yusufu anatoa nusu katika 100, anatoa nusu yeye, nusu anatukopesha. Sasa mbona leo hatuambiwi kwamba yule usajili anaotoa tunakopeshwa? Kwa hiyo mnataka turudi kule tulikokuwa tunakopeshwa au mnataka msaidiwe ili klabu isimame yenyewe?
Au unafikiri kwamba mipigo ile imeshapotea hivi sasa, hakuna pa kulia kwa nyuma, mkono wa nyuma?
Hilo ndo neno labda tuweke hivyo kwamba wenzetu wanachokitaka labda walikuwa wanataka ule mzigo upitie kwao, alafu ndo mwisho wa siku wakaende kutuletea hawa huyu gongo nani mchezaji sasa hivi.
Ipe.
Hebu niambie yule ana thamani ya kuchezea Yanga yule? Huoni kama tumepigwa pale kaka? Si tumepigwa, yule hana hadhi ya kucheza Yanga. Kwa nini tuongopeane? Yule mchezaji anatoka nje, haya anashindwa na mchezaji wa ndani. Sasa maana ya kuwa na mchezaji wa nje maana yake nini?
Kwa kifupi ni kwamba GSM wamesitisha au wamekata mirija ya wapigaji ndani ya Yanga.
Mimi ukiniambia hivyo nitakubaliana na wewe kwamba kweli kumbe mirija imekatwa. Hebu wewe niulize mimi Jitu, wewe mpaka hivi sasa ushakula hela ya GSM? Muulizeni, si mnakaa nao kina Alice sijui kina nani, muulizeni eti kuna mtu mmoja mwanachama wa Yanga anaitwa Jitu, ushawahi kumpa shilingi 100? Mimi ninachotaka, ndio maana nilimuuliza mwenyekiti Msolwa, huyu bwana anatusaidia kambi, anatusaidia usajili, anatusaidia nani, katusaidia kulipa madeni, mpaka hii leo anatusaidia kulipa mishahara. Je, hana tudai? Tusije tukaja kesho na kesho kutwa tukaja kuambiwa GSM anaidai Yanga bilioni 19 au bilioni 20. Mwenyekiti anakiri, anasema kwamba huyu mtu anatusaidia, hatudai shilingi. Sasa ndugu mtangazaji na wanayanga kwa ujumla, we unataka nini? Hebu labda mimi nielekeze hapo, sikusoma.
No.
Wanachama hao. Kwa asilimia kubwa Tiga nafikiri kwenye mpira upo, unafahamu michakato inavyokwenda.
Naam. Yeah.
Ukitengeneza picha tukikaa nje nafikiri tukizungumza utafahamu kuna vitu, kwa sababu angalia imeguswa kamati ya mashindano ambayo ndio inahusika masuala ya usajili.
Ndio.
Rupia out, Kamugisha out, lakini mpaka mkutano mkuu kwa sababu hao ni wajumbe wa kuchaguliwa.
Yeah. Naam. Yes.
Wengine hawa ndio hivyo wa kuteuliwa, wengine watateuliwa kama kawaida. Kwa hiyo ukiangalia kuna vitu vinaendelea ambavyo nafikiri tuachie wana Yanga wenyewe mpaka atakapofikia tamati, lakini nafikiri mwenyekiti anapaswa kutoka na tamko, sababu ukiwa unachukuliwa kimya kimya watu wanahisi kwa kuhisia hisia tu hivi.
Naam. Labda cha msingi kwamba hawa waliokuwa kwenye hizo kamati ambao baadhi leo wamekuja kunyanyuka na kusema wamejiuzulu, cha msingi ni kujaribu kuangalia kilichokuwepo ndani ya vikao vyao, walikuwa wanasimama engo gani binafsi, engo ya kuinufaisha Yanga.
Yeah.
Lakini hata kama wako nje kwa sasa, basi kuna mazuri huenda waliyazungumza wayachukue kwa maana kuweza kuyafanyia kazi, kwa sababu hapo ukiangalia issue nzima unaona kuna msigano wa mawazo.
Mawazo ya
Sasa nani alisimama kwa faida ya Yanga, nani alisimama kwa faida ya mdhamini? Kwa hiyo kuna jambo la kuweza kufanya tafiti ya wenyewe ya ndani Alafu kuona kwamba wanasimama kwenye msingi gani.
mdhamini.
Na mwisho wa siku miongoni mwao wapo ambao walikuwa hawaja stabilize, kwa maana kwamba wao wanaweza kuwa fuata upepo, tunasema upepo, yes, wakiumbia huku, yes, mtu anakuambia na mimi naunga mkono hoja, wakiumbia huku na mimi naunga huku, huyu anatudhulumu, unajua ile.
Bendera fuata upepo, ukienda huku naenda huku.
Yes, kwa hiyo wanatakiwa kustabilize katika situation, lakini wale watu wawili pale juu ukiacha katibu, sikupata kumfahamu siku za nyuma, wale watendaji wawili, mzee Msola kwa nafasi yake na Mwakalebela, yes, wapambane kwenye transformation ya club.
Naijua hiyo mzee. Yeah. Fredrick Mwakalebela ya.
Inaweza ikawa ni legacy kubwa watakaoiacha kwenye club kuliko kwenda kwa mfumo huu. Unajua, yes, yani katika utawala wao huu uliopo, wakiacha klabu kwenye engo ile watakuwa wamefanya mapinduzi makubwa sana, kwa sababu
Na uwezo wanao.
Makubwa sana.
vitu vingi vitafutika. Kuna kamati zitakuwa hazina ulazima, kuna mtu atakuwa hana kinyongo na mwingine. Unaona leo tunazungumza na Jitu anauliza yeye kwamba kutoka kwa mdhamini amepata shilingi yake. Je, ina maana huko nyuma kulikuwa kuna mifumo ya kupata shilingi kutoka kwa mdhamini kwa mtu mmoja mmoja?
Ilikuwaje ya?
Kwa hiyo unaweza ukachukua ukaunganisha doti ukajifunza jambo.
Yeah.
Kwa hiyo walichukue sasa, walichukue kwa pamoja, walifanyie marekebisho pale inapobidi. Ila ninaamini ule msigano wa mawazo ndani ya hizo kamati, ambapo leo hii tunaona watu wengine wanakwenda nje, wanaweza kuwa na jambo zuri pia.
Wanaweza kawa na jambo zuri pia. Hiki ni Kipenga na hii ni EA Radio kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Tupo na Jimmy Kenneth. Ipo siku maji mlibwagia wapi mzee?